Kama kuna kitu umekitengeneza, mfano kikombe. Kikombe kikiwa kizima kinaitwa kikombe kizima kenye uhai, una uwezo wa kuchota maji ukanywa. Kikitoboka kikombe, huwezi kuita kikombe kizima, kimekufa. Kwa nini? Utendaji wake haupo. Kwa hiyo mwanadamu anapoumbwa ameumbwa na uhai wake. Mkono huu unauona kushoto una uhai wake, na mkono una uhai wake, lakini pia kuna uhai wa nafsi na roho. Unaweza ukawa umeibiwa mkono, lakini hujaibiwa miguu. Biblia inasema nami nitaibariki kazi ya mikono yenu. Okay. Adui anasemaje kuhusu neno hili? Anasema nami nitalaani kazi ya mikono. Kumbe nini maana ya baraka? Baraka ni hali inayokuja ndani ya mtu, inayothibitika kwenye matendo yake atakayofanya kwenye mikono yake. Kuthibitisha wewe ni walaana, mojawapo vitu kukamatika na vinaharibika. Tunasema kuna chembe chembe fulani ya adui. Okay. Mungu je, alikuumba wewe wa laana? No, Mungu alikuumba wewe ni wa baraka. Kwa nini umekuwa mtu wa hivi? Adui ameingia, amegeuza lile neno. Sio kwamba adui ana nguvu sana, no, ameingia kwenye mazingira ya haki. Kuna makosa uliyaishi, kuna dhambi uliziishi. Adui akapata sehemu ya kushambulia. Wewe ni kubarikiwa. Anasema no, wewe sio kubarikiwa, wewe ni kulaaniwa kwa sababu umetenda dhambi hii. Kwa hiyo Bwana amesema nitaibariki kazi ya mikono yako. Okay, kumbe mikono inakuwa hai. Kumbe kuna uhai wa mikono. Okay, anasema kila mkanyagapo nimekupa kumiliki. Kumbe miguu ina uhai. Kuna kitu kimewekwa hakionekani kwa macho, kinahusiana na miguu. Okay. Kuna kitu kimewekwa hakionekani kwa macho, kinahusiana na midomo. Anasema midomo yenu nyinyi itakuwa watakatifu, midomo yenu nyinyi wacha Mungu itakuwa kama moto na wao itakuwa kuni. Utapotamka neno unatema moto, wao wanaangamia. Okay. Mje kusikia mtu anasema huyu ana kibali, akiongea neno ni tofauti na mwingine akiongea. Umesikia? Unaweza kuongea maneno mengi, mzee kaongea neno moja, kumbe ana nguvu kwenye kinywa. Anasema nguvu ya kinywa. Huyu mtu ana nguvu kwenye kinywa chake. Sasa hicho kitu ndio tunaenda kukitafuta leo, kitu cha asili tulichoumbwa nacho. Kijana kupata mke sio muujiza, binti kupata mume sio muujiza. Ana kitu cha asili kenyewe kipo.